Mtazamaji wa BM Online TV, baada ya stori nyingi sana ambazo zime headline zimeshika mitandao kila kona ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kuwa msanii wa comedy Tanzania, Afrika Mashariki, Erick Comedian kuwa amepoteza maisha akiwa ndani ya treni na akazikwa Dodoma. Tumemtafuta Eric na tumempata. Tunapiga naye story kujua nini kilitokea, tatizo liko sehemu gani, na hawa watu labda waliomzushia hizo habari, yeye kachukua maamuzi gani? Tutajua yote. Endelea kuifuatilia BM Online TV, usahau kusubscribe, kushare na kucomment. Bro, vipi?
Mambo vipi?
Fresh kwema?
Safi.
Harakati vipi?
Fresh.
Kitambo sana.
Ume
Wakumbushe kwanza Watanzania kuna vile vitu vyako vile vitu vyako unique vile vitu vyako unique vinaweza vikawarudisha Watanzania kwenye kitu fulani hivi.
Hivyo hivyo ni Erick sauti ya gharama kaishindo bobo hivi na kama akiweza itakuwa ina quality. Hivyo hivyo.
Bana, mtakuwa mmeelewa. Erick hajafa. Na kama unaamini amekufa basi kafufuka. Bro, kuna habari nyingi sana ambazo zime headline kila kona, social network zote kwamba Eric amepoteza maisha. Kwanza hii habari wakati tunaipokea ilikuwaje?
Siku ya kwanza napokea habari hiyo ilikuwa hivi karibuni tu, kwa sababu hii habari imedumu kama wiki sasa, umeelewa? Nilikuwa natoka Dar na kuja Mwanza. Alinitumia message PNC. Unajua mimi kuna jamaa ananikopi sana. Kuna jamaa alikuwa ananikopi sana. Ukimwangalia unaweza ukajua ni mimi. Umeelewa? Nilikuwa nafanana naye. Umeelewa? Bana, kuna dogo yule alikuwa na kopi, PNC alivyonitumia message, kuna dogo alikuwa na kopi kapoteza maisha.
Oh yeah.
Kwa sababu nilikuwa na safarini, sikuzingatia sana. Nilipofika, nilifika mishale ya saa 6 usiku, akanipigia simu. Alivyonipigia simu, akaniambia dogo yule dogo alikuwa anakukopi, maana yule dogo alikuwa ukimwangalia nafanana naye,
Kama wewe.
shabiki wangu. Basi bana dogo amefariki. Kafariki vipi? Bana alikuwa anaenda Kigoma, amefariki kwenye treni, kwenye city. Umeelewa? Maana yule dogo, unajua mimi niko tofauti sana, unajua ndio kitu kinawachanganya sana. Mimi katika maisha yangu tofauti na muonekano wa kazi, uraia kawaida, katika maisha ya kawaida huwa niko tofauti sana.
Yeah.
Umeelewa? Sasa yule dogo kutokana na alivyofananishwa na mimi alikuwa na kichwa wazi, nywele anachia. Umeelewa? Basi watu wanajua mimi. Umeelewa? Sasa alivyofariki kwenye ghafla vile walimshusha nani Dodoma.
Yeah.
Umeelewa? Walivyomshusha, kwa hiyo watu wengi wakaanza kueneza kwa mimi nimekufa, wakajua mimi. Umeelewa?
Sawa sawa.
Lakini mimi niko hai.
Oh yeah. Nice. Na hii system imekuwa ni endelevu sana kwa sababu wewe sio msanii wa kwanza ambaye umezushiwa kifo.
Ila mimi ndio ila mimi hii sasa hivi ndio mi niko vizuri sana. Yaani iko online sana sasa hivi.
Imekuwa kubwa.
Sasa hivi kama watu wanaongeza subscribe, wameongeza sana.
Lakini sasa Eric, kwa sababu hii issue sio issue nzuri sana na kuna vyombo vikubwa vya habari ambavyo pia viliripoti hizo habari. Wewe kama ambaye ni mlengwa ulichukua, kuna maamuzi yote umeyachukua labda?
Mimi huwa sikurupuki. Sikurupuki kwa sababu unajua wao walikurupuka. Ila mimi huwa sikurupuki. Huwa napenda sana kutulia, kufuatilia. Umeelewa?
Oh yeah.
Hata kuna chombo cha habari kikubwa sana hapa nchini kiliandika, kinatoa gazeti. Umeelewa? Kina magazeti pale kikatoa kwa mimi nimekufa. Umeelewa? Kilikosea ila kilinitafuta. Hivi karibuni nimefanya nayo interview, walinitafuta baada ya kujua walifanya kosa, wakanitafuta bana Erick hivi na hivi. So nikafanya nao. Unajua hii issue ni kubwa. Huwezi kumtafuta chanzo ni nini. Unaweza kuanza kutafuta chanzo ni nini, itakukosti. Unajua tatizo kubwa lililopo, Tatizo kubwa lililopo, kuna TV nyingi online nyingi sana, watu wanapata mwemko. Unajua mimi nafanya kazi, nishafanya kazi na watu kibao, najulikana, umeelewa? Nishafanya kazi na Kitale, si Lingo, si Tini White, si kwa nini kama umepata habari hiyo, kwa nini usitumie muda kufuatilia? Kwa tumia hata muda hata siku mbili, poteza muda hata siku mbili bana, hii habari ni kweli au sio kweli? Lakini mtu anakurupuka tu posti, una kosti tatizo ili uongeze viewers kwenye nani yako upate hela, sio vizuri eh.
Tatizo. Oh yeah. Na kuna wazazi, ndugu, labda shemeji, ile taarifa walivyoipokea ilikuwaje?
Mimi mama yangu ana matatizo ya moyo, sasa hivi hatembei. Kuna dada mmoja hivi jirani alipata mwemko baada ya kusikia taarifa yangu, akaja moja kwa moja nyumbani. Unajua mama yangu yuko na dada anaishi naye, umeelewa? Ndio anamlea. So kana hatembei, hawezi kukaa na anamfanyia kazi.
Oh yeah.
Umeona? Alivyokuja mwemko, si unajua upendo ule, yuko kwenye majonzi nini. Mama yangu alipata mshtuko, umeelewa? Alizimia.
Yes.
Ila Mungu alisaidia, tuko pamoja. Mimi baada ya kuniona so sikuwepo. Kamaliza, iko vizuri.
Pole sana bro. Pole sana sana. Labda sababu wewe ndo muhanga, unaweza ukawa na neno labda la kushauri watu wa media, kwa sababu hizi habari zimekuwa ni endelevu yani, kwa sababu Beka Flavour, sijui Kingwendu.
Sasa hivi wiki sasa hivi. Kwa hiyo wiki kwa watu bado wanazidi kuipata. Kuna watu walipata, kwa hiyo kuna watu wanazipata sasa hivi. Umeelewa? Zinaendelea.
Okay.
Kikubwa sana ukatazi kutoa posti kuwa fulani kapata tatizo hili. Umeelewa? Tatizo posti unayoitoa iko na ukweli. Si umeelewa? Tatizo watu hawataki kufuatilia. Yaani umepata posti kuwa fulani kafariki. Huyo alikuwa afanyi mwenyewe, alikuwa anafanya na watu. Ufuatilia wale watu walikuwa wanafanya nao. Sawa? Unapata babak siku mbili tu unapata taarifa. Umeelewa?
Sana mzee.
Mimi na mwalimu wangu ambaye amenitoa anaitwa Julie Taxi. Umeelewa?
Oh yeah.
Mwenyewe alinipigia simu, bwana anakuvumishia hivi na hivi. Umeelewa? Kwa nini usimtafute yule?
Sana.
Hapa TV ziko nyingi, ila kuna TV chache zinafanya habari za uhakika kila siku.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa sababu zinatumia muda wa kufuatilia bana, hili jambo ni kweli au sio kweli.
Kweli.
Kwani mimi nafanya kazi mwenyewe?
Hapana.
Mimi sifanyi kazi mwenyewe. Kwa hiyo nafanya kazi na watu. Wapigie watu. Kuna tatizo moja hivi, mi nyumbani Mwanza. Sawa? Kwa nini Erick Mwanza nyumbani wapi? Njoo nyumbani. Ukute kuna matanga hapo, sawa, nimekufa.
Kama sisi.
Umenifuata? Niko home.
Yeah. Nakubali. Eh bana, Erick ni mzima, hajafa na nimepiga naye story, ameelezea alipokeaje na vitu kama hivyo, ila anasema yeye ni mzima. Erick, mimi nachoamini wewe ni msanii ambaye una unique yako. Hebu waambie kwanza katika ile unique yako kwamba wewe ni mzima.
Cha kwanza kabisa, mimi ndio msanii wa kwanza ambaye ametoka kwenye mkoa wake, anajulikana, ana jina kubwa. Mimi da nimeenda 2008. Mimi nimetoka kwenye mkoa wangu na jina kubwa. Sawa? Saladini.
Hivyo hivyo. Ni Erick sauti ya gharama kaishira bubo hivi nile kama akiweza itakuwa ina quality. Hivyo hivyo. Haina shida. Mimi
Uje kitaa mimi nachotoka ni kitaa kwanza cha wachawi, utalogwa.
Mimi
Mimi natoka mtaa unaitwa Miembe Giza. Ukishuka Mabatini pap, walipojenga daraja unapanda juu karibu na shule ya msingi Pamba.
Hivyo hivyo.
Oh yeah. Safi, Erick.
Tumezungumzia kuhusu taarifa za msiba ambazo zilikuwa hazina ukweli. Nadhani Watanzania watakuwa wameelewa. Eric, umekuwa kimya sana kwenye kazi zako. Changamoto ni nini?
Kwanza mimi najua. Sio kwamba kimya, mimi najua. Umeelewa? Mimi sifanyi watu wajue. Eti kwa sababu nimepotea sio mimi najua. Unajua mimi nafanya sanaa najua. Huwezi kuniambia mimi eti nimepotea. Mimi sifanyi. Nimeweka kwa sababu najua. Kwa wale wanaofanya, umeelewa? Unajua kuna nikwambie kitu? Kuna wasanii wanafanya mpaka leo. Kuna channel moja hivi wasanii wa Kongo wanapiga kila siku wanapiga kazi. Umeelewa? Afu hawana jina. Mimi na jina, mimi najulikana. Unajua? Mimi najua.
Kimya chako kina maana gani?
Kina mshindo kwa sababu mimi najua.
Oh yeah.
Mimi najua kufanya kazi, mimi najua
Hivyo hivyo.
Tutegemee project mpya labda kuanzia lini?
sana. Mimi niko vizuri. Hivi karibuni utaiona tu. Ukiniona kwenye posters unajua Jembe amekuja.
Oh yeah. Kazi zako mwenyewe labda umeshirikishwa?
Ila sasa hivi kuna kazi kama 4 nimeshirikishwa. Zinatoka, ila kuna kazi yangu moja iko vizuri.
Sawa.
Nataka niweze kuifanya sasa hivi. Mungu atasaidia vizuri sana.
Wewe ni mtoto wa Mwanza, umezaliwa Mwanza, umekulia Mwanza na umeanza sanaa yako ukiwa Mwanza na ulikuwa na Jill Tax.
Alafu jina nimepatia Mwanza. Yaani sanaa nimeanzia Mwanza. Alafu jina nimepatia Mwanza. Alafu jeuri kutoka Mwanza. Unajua mimi sio mtoto wa Dar, mimi mtoto wa Mwanza.
Yeah, nakubali. Lakini sasa Erick, naomba nikuulize swali moja.
Si unajua wazee wa mapanga?
Kuna program yote ambayo umeiandaa labda kwa ajili ya watoto wa nyumbani kufanya nao kazi, kwa sababu naamini Mwanza wasanii wapo wengi, lakini mlo wengi mnafanya kazi zenu sana Dar es Salaam, mnawashirikisha wasanii wa Dar es Salaam.
Ila
Kuna ratiba yote labda ya kufanya na underground au upcoming?
mimi nafanya na mtu yeyote. Ujue tatizo la Mwanza ndio kitu ambacho nilikuta Mbeya. Mwanza majeuri, waache ujeuri. Ujue Mwanza tatizo majeuri, waache ujeuri. Kwa wanadhana moja hivi wanasema da kitu gani? Mimi leo hii ningeendelea kusititi Mwanza, ningeendelea kukaa Mwanza, nisingekuwa hapa.
But yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ila nikatoka nikakutana na watu wakubwa, Majuto, nani, watu washakufa.
Nakubali.
Umeelewa? Hapa nikwambie kitu. Kwa Bongo hapa watu ambao hawana akili sawa, kwa Bongo hapa nimebaki mimi mwenyewe. Mtu wa kwanza alikuwa Kinyambe, afu defender, sasa hivi nimebaki mimi mwenyewe. Yaani ambao hawana akili.
Ambao hawana akili. Nakubali.
Umeelewa? Yaani mtu akimwangalia unajua huyu sio, alikuwa sio binadamu. Nimebaki mimi mwenyewe. Wengine marehemu.
Pengo
Hivyo hivyo.
la Kinyambe limekuwa affect kiasi gani kwenye sanaa yako?
Amenikuta. Haiwezi kuniafiki.
Oh yeah.
Alinikuta.
Sawa sawa.
Mi mkongwe.
Anaitwa Erick, sauti ya gharama, jamaa fulani mwenye sauti yake pekee unique, na anasema katika watu ambao hawana akili Bongo, kabaki yeye tu. Erick.
Hivyo hivyo. Yaani mataira, nimeenda Burundi wakasema mimi sio binadamu. Binadamu cha kwanza kabisa watu walikuwa waseme mimi sio binadamu, ni mtu ambaye ametengenezwa. Mtu wa kwanza kabisa kwenye game, hata hao wamenikuta, waliokufa wote wamenikuta. Mimi bado nipo. Aliyekufa Kinyambe na Defender. Hivyo hivyo.
Mimi najua.
Asante sana Erick. Bana, nilikuwa na Erick, sauti ya gharama.
Alafu nikwambie kitu, mimi sio mtoto wa Dar, mimi ni mtoto wa Mwanza. Mapanga. Hivyo hivyo. Wewe.
Nakubali bro. Nakubali sana.
Yaani mimi sikufichi. Na miaka kama mitatu si minne sijafanya movie. Alafu unajulikana na jina. Mimi mkubwa. Mimi najulikana, mimi najua. Mimi mweu. Hivyo hivyo.
Bwana, anaitwa Erick Comedian, ni msanii ambaye alizushiwa kifo kama wiki imepita sasa hivi, lakini tumepiga naye story. Huyu hapa ni mzima kabisa, hajafa wala ninasio kwamba labda huu ni mzimu wake, ni Erick mwenyewe, na tumepiga naye story kupitia BM Online TV. Wa Tanzania mtakuwa mmeelewa Erick ni mzima.
Hebu geuzia hivyo waione BM. Hii hapa. Wamenifuata mimi mwenyewe, siwafuati, mimi sio kiki. Katika maisha yangu sijawahi kuona, sijawahi kufanya kiki. Mimi najulikana kutoka, sio kwa sababu ya kiki. Mimi najulikana kutoka damuni. Hivyo hivyo. Amenifuata mimi Mbigiza. Hivyo hivyo.
Asante sana Eric. Bana, mimi naitwa John First natokea BM Online TV. Nilikuwa na mwanangu Eric, ameongea mengi sana kuhusu issue yake ya kufa. Bwana Eric ni mzima, tuko naye Mwanza hapa na mambo mengine yanaendelea.
Alafu nikwambie kitu. Unajua Miembe Giza kuna wasanii wakubwa ambao wananifuata mimi. Umeelewa? Kuna dogo mmoja anaitwa Tino. Unamjua wewe?
Namjua.
Umeelewa? Alafu kuna wakina Baraka wale, wakina Yankila, H Baba. Hivyo hivyo.
Asante sana Eric.
I love you so much.
Nashukuru sana Eric. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.